Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
We mtoto unaelewa unavyofundishwa wewe?
Ndio naelewa.
Ah, mbili jumlisha mbili ngapi?
4
Tifona nakuuliza. Nijibu kwa Kiswahili, umesikia nimekuuliza Kiingereza mimi? Aya, tano jumlisha nne ngapi?
9
Nilijua tu hamna kitu. Eti nane. Yaani nne jumlisha tano ngapi?
9.
Hamna kitu.
Kiingereza mchezo.
Okay. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Ni siku nyingine tena tumekutana kwenye kijiwe kile kile, kijiwe cha furaha. Naamini kwa sura unayoiona mbele yako lazima mwenyewe utakuwa umecheka tu kumuona huyu mtoto. Ni mtoto ambaye ana mambo mengi sana, Sele. Kama humfahamu Sele, acha nikwambie kitu kimoja. Ni mtu ambaye ana trend sana kwenye Instagram, lakini mbali na Instagram, YouTube pia ndiko ambako ana trend sana kutokana na vitu vyake vikubwa ambavyo anavifanya ukilinganisha na umri wake. Sele ana umri mdogo sana, utafahamu hapa hapa, lakini amekuwa akituyeyusha sana, yani anatuchekesha sana. Sele, mambo?
Poa, shikamoo.
Maraba. Sele, unasoma?
Ndio nasoma.
Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Unasoma wapi?
Buza.
Una miaka mingapi kwani?
Nina miaka 5.
Miaka 5. Ulianza kuigiza ukiwa na miaka mingapi?
4.
Miaka 4. Kwa hiyo Sele, ukiwa shuleni unapenda sana kula chakula gani? Yani sambusa.
Sambusa.
Kwa nini unapenda sana sambusa?
Kwa sababu chakula usichague chochote. Wewe chagua chochote kwa sababu chakula chochote ni kitamu.
Aha, chakula chochote ni kitamu, sio? Lakini mama si anakupaga hela ya kulia shuleni, kwa hiyo unachagua pale chakula gani unakipenda. Ukiwa nyumbani unapenda sana kula chakula gani?
Wali.
Wali na nini?
Wali samaki.
Wali samaki. Sele, uko darasa la ngapi?
La kwanza.
Darasa la kwanza. Darasani unapenda sana somo gani?
Mi napenda masomo matatu. Dini, hesabu na mwandiko.
Kwa nini unapenda sana dini?
Dini ni Muislamu apende kwanza dini. Kwa sababu Muislamu akipenda dini ataingia peponi na sisi sote tutaingia peponi asipofanya dhambi.
Tusiofanya dhambi tutaingia peponi. Sele, ufanye dhambi wewe, sio? Sele, nasikia shuleni wewe ni msumbufu sana.
Mimi ninaishi na wenzangu wala tupigani, sio msumbufu.
Sio msumbufu kabisa. Nasikia wewe na Mai ni marafiki, ni kweli?
Ndio.
Wewe na Mai unahisi nani anajua sana kuigiza?
Bwana, mambo ya kushindana nini? Hizo kazi tuachia watazamaji.
Sasa lini ambapo ulijua kuwa una uwezo wa kuigiza, kuchekesha watu, kimtu ukimuona unamchekesha, ulijua lini?
Nianze mwaka wa jana.
Mwaka jana. Ulikuwa darasa la ngapi?
Chekechea.
Chekechea. Ukiwa shuleni wenzio hawakusumbui kusema Sele, hawakusumbui kwa sababu ni maarufu saizi wewe?
Watu wengine wanajua kama mimi mwigizaji, yani wananiulizaga watu wengi, wewe unaigiza, wewe unaigiza. Hata leo nilivyoenda kununua vitu pale nikamwona mtu ananiulizia wewe si mwigizaji? Nikamwambia ndio.
Wakikuuliza unafanyaje? Hawakusumbui ile njoo tupige picha njiani watu?
Ndio, hawanisumbui.
Hawakusumbui. Walimu darasani hawasemi Sele msumbufu?
Hawasemi.
Wewe shuleni sio msumbufu.
Ndio.
Sele, unatamani ukiwa mkubwa uwe nani?
Nitamani kuwa shehe.
Uwe shekhe. Kwa nini?
Kwa sababu shehe akiwa shehe na anaingia peponi pia, na wale waliokuwa wapo hawafanyi madhambi wataingia peponi.
Kwa hiyo wataingia peponi wote. Kwa hiyo ndio maana unatamani uwe shehe. Wewe kuigiza na Steve ulianza lini?
Nilianza mwaka jana.
Mwaka jana. Unadhani Steve aliona kitu gani kwako mpaka akaamua kuchukua wewe?
Aliniona na ujanja ujanja ndo akaona subiri nimchukue.
Akaona kuchukue. Alikuta kwa mama au alikuta huko mishemishe mitaani?
Alinikuta kwa mama.
Ulikuwa na mama. Una mdogo wako eh?
Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nasri.
Nasri naye mjanja mjanja kama wewe. Yeye hata achekeshi. Achekeshi kabisa. Nasri waga unampiga Nasri nasikia eti kwa sababu yeye sio mjanja.
Simpigi.
Au mpigi? Aha. Sasa ukiwa nyumbani na mama, kitu gani waga unafanya kinamfurahisha sana mama? Akikaa anasema, "Eh, mwanangu Sele nimefurahi kweli."
Nikimwambia mimi nimeigiza hivi, nimeigiza hivi ndo anaanza kufurahi.
Ukiwa unamuonyesha, unamwambia mama. Kwa hiyo ukitokaga kuigiza unaenda unamuonyesha mama.
Naambia.
Unamsimulia.
Mama hajawahi kukuchapa unamsumbua kusema mwanangu Sele unasumbua kweli, waga hajawahi kukuchapa? Au msumbui mama?
Ndio.
Kwa hiyo Sele, ukiwa nyumbani unaangalia TV, waga unapenda kuangalia nini?
Napenda kuangalia dua na kaswida.
Dua na kaswida. Kwa nini unapenda sana kuangalia kaswida na dua?
Sababu ni vitu vizuri sana.
Vitu vizuri sana. Ukikuta mtoto mwenzio amekaa haangalii dua na kaswida, waga unatamani umwambiaje?
Sitaki kuambia kitu.
Kwa nini?
Mimi nakaa tu.
Unakaa tu. I say. Ukiwa na wenzio unapenda sana kucheza mchezo gani?
Mchezo wowote ule kama mpira.
Unacheza mpira ukiwa shuleni au nyumbani?
Nyumbani.
Unapenda kucheza mpira wa miguu au mpira wa kurusha ule?
Wa miguu.
Unapenda kuwa kama nani kwenye mpira?
Napenda kuwa mwingiaji.
Mwingiaji. Wewe ni shabiki wa timu gani, Simba au Yanga?
Simba.
Kwenye klabu yako ya Simba unampenda sana nani?
Kagere.
Kagere. Okay. Ukiwa unafanya maigizo yako waga unasali wewe?
Ndio siku nyingine ndo naswali.
Unaswali. Unampenda sana Steve Mweusi?
Kwa nini nisimpende? Ananuia nguo hivi, ananuia suti hasa.
Anakununulia mpaka sote? Aisee, nasikia amekuwekea mpaka bili za maziwa.
Ndio.
Unakunywa maziwa tu.
Ndio.
Mwenyewe unakuwa mweupe tu. Sele, ukiwa mkubwa unatamani uwe nani?
Nataka kuwa shehe.
Kwa nini unataka uwe shehe wakati wewe ni mwigizaji?
Ukiwa shehe utaingia peponi, na sisi kama tujafanya dhambi tutaingia peponi.
Kwa hiyo unatamani uwe unawafundisha watu kuhusu dini. Unatamani uwe baadaye unatamani unapita mtaani au unahubiri, unafundisha kwenye TV?
Nafundisha chuo.
Chuo. I say, asante sana Sele kwa muda wako.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tulianza na Sele na nikakwambia kwamba lazima tumtafute mtu ambaye alimsababishia Sele akawa maarufu na ndiye anayemsimamia kwa kila kitu, anamuongoza kwa kila kitu ambacho anakifanya, na vitu vingi amekuwa akimsaidia kijana huyu kwa sababu yeye ndiye aliyegundua kipaji cha Sele. Anaitwa Steve Mweusi. Steve Mweusi pia ni mwigizaji ambaye anaigiza na Sele. Of course, najua unamuona kupitia YouTube channel yake pamoja na Instagram, ndo amekuwa maarufu sana kwa vitu viclip vidogo vidogo ambavyo amekuwa akivifanya. Steve, mambo vipi?
Bana, fresh sana, shukuru Mungu.
Steve, wewe ni mtu ambaye unafuatiliwa sana kwenye Instagram, unafahamu hilo?
Kwani sifahamu? Nafahamu. Lakini hainipi kiburi kusema kwamba nione kwamba nafuatiliwa sana, nijae kichwa niwe hivi. Mimi naona kama bado aisee, bado.
Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya Steve afuatiliwe tofauti na wachekeshaji wengine?
Ni kazi tu, kama ukiweza kuangalia vizuri Watanzania wanapenda kazi nzuri. Ndio maana unaona nina followers wachache, lakini sometimes kuna sehemu zingine video zingine zina video viewers wengi sana kuliko hivyo na mbwera umo mwendo kasi uoni hiyo. Tuirudie.
Okay. Steve, niliulizaje?
Unaunga unaanza tu.
Naunga.
Unaunga.
Steve, unadhani kwa nini unafuatiliwa sana kwenye Instagram na sehemu zingine?
Ni kazi tu nzuri. Ni kazi tu nzuri. Siwezi kusema kwa nini nafuatiliwa, sio. Watanzania wanapenda kazi nzuri bro. Ukifanya kazi nzuri watu wanakusupport. Jiongeze, yani uweze kufikiria, usifanye vitu walivyofanya watu wengine. Kwa hiyo kuna muda nakaa naumiza kichwa, naumiza nimfanyeje dogo akaeje kwenye mstari. Mwisho kitu kinakuwa kizuri, ndio maana unaona watu wanafuatilia sana.
Nimekuwa nikipita kwenye mitandao mingi ya kijamii na kuna mtandao sio maarufu sana lakini ni maarufu vile vile, unaitwa TikTok. Watu wachache sana ambao wamekuwa sauti zao zikitumiwa kule. Nimeona ni watu wengi kutoka nje ndio sauti zao zinatumiwa. Lakini sauti yako ni moja ya sauti ambazo zinatumiwa. Kama clip umeziona, yani sauti yako wameiweka kama mtu anaweza kaitumia kama background afu akawa ana imitate vile ambavyo walikuwa wanafanya. Unadhani kwa nini vitu vyako vimekuwa yani viko so unique mpaka watu wanaamua kuvitumia?
Unajua ukiangalia ile nini unasema TikTok. Ukiangalia watu wengi wanakuwa ni mtu kama anaageza kitu ulichokifanya hivi, si ndio? Ukiangalia vitu vyote vinavyofanywa fanywa pale ni vya watu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo unapata jibu tu mwenyewe kwamba ni hiki kitu mpaka kinafanywa hivi ni kitu kizuri.
Kwa hiyo huwa naziangalia sana zile na kiukweli zinanifurahisha na napongeza sana watu ambao wanajaribu kuiga kile ambacho nafanya. Kwa hiyo inatia moyo, inatia moyo uzidi kuongeza. Huwa nikitoa clip isipopita kwenye vitu nisipoziona status kwa watu labda na nini, au watu wakanitumia tu labda mbona mpaka unapostiwa na nani hivi na nini, naona kama kazi ile sio nzuri vile. Kwa hiyo ijayo najitahidi nitoe ya moto.
Kabla haujatoa kazi ni vitu gani ambavyo unazingatia? Yani kabla kazi haijaenda kwenye mtandao wowote ule, ni kitu gani ambacho unazingatia kwanza kwenye kazi yako?
Naangalia hii clip na kana ichunguza hii, sijavunja sheria za nchi. Hii clip wapi nilipokosea labda, kwamba labda watu wataipokeaje, unakaa unajiuliza uliza itakuwaje, ni posti saa ngapi hivi. Kuna vitu unajiuliza uliza afu ndo unaposti, sio kwamba unachukua tu ile hamna. Kuna lazima tu iwekee katika mistari fulani ambayo I mean ni mizuri yani.
Kumekuwa kuna tabia za wachekeshaji wengi sana siku hizi, tunaweza tukasema kama sijui ni ubunifu ndio umepungua ama ndio ubunifu umeongezeka. Wamekuwa tunaita kama kugedha, ambako kwa Kiingereza sema kuimitate vile ambavyo mwanamke anakuwa anavaa. Yani tuseme kama wewe hapa Steve uvae gauni, upige wanja, ufanye nini ndipo uchekeshe. Ule ni ubunifu ama ni kupungukiwa kwa ubunifu kwanza?
Ajue ukiangalia kila mtu ana kitu ambacho anapenda, si ndio? Kuna mwingine mfano unaweza ukamfuatilia kina nani, kina Dulivani, wale kina Chatu Mandota wameanza na style ya kufanya wao kama mwanamke. Kwa hiyo ndo icon yake. Yani ni kitu ambacho ndo kitu kilichomtoa yeye. So mimi sifanyi kitu kile, lakini sio kwamba eti naona kwamba wanafanya vibaya, hapana. Nikiangalia na appreciate, lakini mimi siwezi kufanya hicho kitu. Siwezi kufanya tu kwa sababu nina staili zangu ninazofanya. Na wao ukiwaambia fanya kama anavyofanya labda Steve hivi na nini, hawezi kufanya kwa sababu sio kitu anachokifanya.
Wanazengwe wamekuwa wakikushindanisha sana wewe na Anko Zumo. Sasa leo niko na wewe, natamani kufahamu wewe na Anko Zumo, nani unadhani ni mkali kuliko mwenzie?
Bro. Kwanza mimi sipendi kusema mengi. Ujue mimi mwenyewe kujifunza kuigiza nimejifunza kwa yani vitu vingi nimeigaiga kama kwa Uncle Zumo mwanzo. So idea lakini kabla sijafanya yule ndo katangulia. Sawa, kwa hiyo siwezi kujifananisha naye. Mimi namheshimu tu alipofika bro ni mbali. Na mimi nitafika pale, lakini kusema kwamba bro nashindana naye kabisa hivi labda na nini, ni sawa useme labda kwa sasa hivi labda Harmonize sema ashindana na Diamond sasa kwamba ile kindaki ndaki inakuwa haileti maana fulani hivi.
Kuigiza na mtoto niliona ameanza nayo Anko Zumo, lakini nikaona na wewe pia umekuja nayo. Though idea zenu ziko tofauti kidogo. Wewe mtoto wako, mtoto unayeigiza naye kuna vitu vimetofautiana na vya Anko Zumo. Kwa nini uliamua kuanza kuigiza na Sele?
Yule mtoto niamua tu kutokana na ninavyomuona ni mjanja mjanja. Kwa nikakaa nikamwangalia na muonekano wake nikaona hapa kuna kitu. Nikakaa nikatafuta mama yake ni nani, nikakaa naye chini nikazungumza naye. Akaniambia okay, hamna kesi, sheria zake labda kama utaweza masharti yake iko hivi iko hivi iko hivi iko hivi. Nikakaa nikazingatia nikaanza kufanya naye. Mwanzo tulikuwa nasumbuana sumbuana, lakini sasa hivi nashukuru Mungu, kimuelekeza tu kwamba fanya hivi fanya hivi, anafanya.
Sele ni mtoto mdogo sana kiumri, pamoja hata shule ni mtoto mdogo kwa kila kitu. Labda kwenye kipaji hakina mdogo wala mkubwa, na anafanya vitu vikubwa sana. Mnafanyaje ili kuweza kubalance kote, darasani aweze kuperform vizuri na huku kwenye kazi aweze kuperform vizuri?
Labda niseme tu kwamba yule mtoto ni kama ni genius, yani ni kama ana kitu fulani yeye mwenyewe kujiongeza. Sometimes naweza nikamuelekeza kwamba fanya hivi, akafanya hata zaidi ya nilivyomuelekeza. Na shule anafanya vizuri, uwezo amini, hata nikikuonyesha daftari zake yaani utakuta kapata labda kapewa maswali 10, kapata 9 au kapata yote, au yani hashuki chini ya 7. Ni kwamba yeye mwenyewe ina maana anajitahidi. Kwa hiyo tuna budget na kushuti, huwa tunashuti ni Jumamosi na Jumapili tu. Siku zingine zote anakuwa shule. Kwa hiyo muda wa kushuti tunao vizuri tu.
Mama yake hajawahi kukuletea malalamiko yoyote kwamba mwanangu toka umeanza kufanya naye kazi amekuwa msumbufu nyumbani, amekuwa na kiburi?
Hawezi. Kwanza mtoto toka nianze kufanya naye kazi yule Sele, Mimi Dogo Sele hawezi kutamka maneno ya matusi. Kwa ni mtu mwenye adabu cha kwanza. Ukimchunguza vizuri ni mtu ambaye ana udini dini fulani hivi. Kwa yani hata yale matusi matusi hajazoea. Yani kumjibu mama yake kwanza ataanzia wapi? Mama yake mwenyewe mkali anakuambia. Aseme amtukane kwamba labda sijui na nini. Kwanza ataanzia wapi? Na afa atapigwa mpaka basi. Yani hawezi kwa.
Ukimwangalia Sele kwa umri alionao, picha ambayo unaijenga baada ya miaka 5 kwa Sele, unaona picha gani? Unadhani Sele atakuja kuwa mtu mkubwa kiasi hiko ama unamuonaje Sele baada ya miaka 5?
Bro, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna mipango mikubwa sana na ikiwezekana kama nikishindwa nitaomba hata support. Ukiangalia, ukifuatilia vizuri, sisi Tanzania hapa hatuna international comedy. Hatuna mtu yoyote ambaye anaweza katuwakilisha kama unavyosema kina Jaymon, kina nani, kina Eric Omondi vile. Mimi nataka hapa katikati sina hata muda mrefu, nataka nimpeleke shule ambayo ajue kwanza lugha vizuri, lugha ya Kiingereza. Alafu baadaye kitakachofuata si muda mrefu utaona. Nataka tufanye comedy za yani za tupe. Kwa sababu Kenya wanatufuatilia sana, napata comment nyingi sana za Kenya wanatufuatilia Uganda, lakini hatuwezi kwenda kufanya show kule kwa sababu lugha yenyewe bado hatujajua vizuri, si mimi si yeye, hatujui vizuri sana, ni ile kubahatisha bahatisha. Kwa nataka tufikie stage hata tunaenda hata Kenya tunafanya stand up comedy, tutaenda wapi? Yani tuwe international. Ndio kitu tunachokita. Yani hicho ndio kitu kikubwa, sio kushindana kama hapa Tanzania. Ujue hapa tuna kitu kimoja hivi, hatusapotiani. Mtu anaweza kawa anajua, sikufichi. Mtu mwingine mwenye kipaji kama mwanangu, kama mwanangu yule Sele, anaweza akasapotiwa sana, yani kama awe Marekani labda wapi, nchi za watu zingine. Mapema tu kama hivi watu wakishamuona tu wanajua tu pale kuna kitu pale. E bana, nyie mnakwama wapi, mnafanya nini na nini? Lakini kwa Tanzania bro, ukaze kweli kweli. Yaani ujiongeze wewe mwenyewe kama tunavyojiongeza, na tunajiongeza na tutahakikisha sisi tunafika. Tutafika, tunaomba sana Mungu na hela tunatafuta, tukifanikiwa tutafika tunapotaka.
Nimekuwekea Joti na Idrisi hapa. Unaondoka na nani? Nani ambaye unamkubali?
Siwezi kusema wanafanya vibaya, lakini bro, kama nilivyokuambia hakuna mtu anayefanya international comedy. Mimi nataka mtu wale washafika mbali, lakini nataka mtu ambaye anafika, yani anafika juu.
Kwa hiyo pale haujaona yoyote.
Wanafanya vizuri, sisemi kwamba wanafanya vibaya kama nilivyokuambia, na wapo kama unavyowaona, lakini hakuna ambaye unaweza kusema kwamba natetemeka kabisa ni hivi na nini.
Kwa kibongo bongo hakuna mtu anayekutetemesha kabisa.
Kwani nitetemeke kwamba nitetemeke vipi kwanza, labda unavyomaanisha?
Mtu ambaye anakuchanganya, labda ukikaa unafikiria huyu jamani kikaa kichwani kwangu ana kliki, lazima nifanye kitu fulani nikamshinde, kwa sababu competition is everything. Kila kitu ambacho tunafanya bila kucompete hauwezi uka move. Kwa hiyo lazima kuna mtu ambaye unamjengea akilini mwako picha na unajihisi wewe mwenyewe una compete naye.
Sio wa Tanzania.
Unahisi una compete na nani wewe?
Kwa sasa hivi mimi naangalia watu wanaofanya international.
Mfano
Mfano kama hao unawajua kina Eric Omondi, kina yani yoyote yule unamjua comedy yoyote anaifanya international comedy, mimi ndo ambaye anaweza kanichanganya. Lakini wa Tanzania hatuna, yani walio wengi unaweza ukasema anatumia kama nani kama kauli chafu, lakini hapana, ni ukweli. Hata kwenye mziki ukienda ukiangalia, sio kwamba hawana hela, wanazo, lakini ukiangalia mtu aliyepenya sana utakuta ni Diamond. Unajiuliza ni kwa nini watu wanalizika mapema. Umeona? Watu wanalizika, so sisi hatutaki kulizika. Hapa kuna mipango tunaweka sawa kama nilivyokuambia. Tupe hata miaka miwili au miaka miwili kasoro utatuona.
Umekuwa ukifuatilia sana kazi za Eric Omondi na una appreciate. Kitu gani ambacho unaona ni cha kipekee sana kwa Eric Omondi tofauti na waigizaji wa kibongo bongo?
Kitu anachokifanya komedi ya Eric Omondi huwezi kulinganisha na mtu hapa kwetu. Kiukweli kabisa. Huwezi kulinganisha sisi hizi si nani, huwezi kulinganisha kwa sababu Eric Omondi anafanya comedy ya gharama. Unajua nikwambia comedy ya gharama? Anakodi mpaka magari, anakodi mpaka hoteli, anakodi, anaweza kachukua hata watu, anaweza yani watu ambao yani anafanya vitu ambavyo unaviona kabisa vile ni vitu vya gharama. Sasa hapa Tanzania, hebu niambie hata mtu mmoja ambao unaona kabisa anafanya komedi ya gharama kwamba pale kaua hata milioni kasoro. Nani?
Eric Omondi anafanya comedy, anacheza hata nyimbo ya Diamond. Unaona mwenye gharama zinazotumika. Kamera yenyewe anatumia hata ledi kabisa. Sasa ledi si unajua muziki wake ndugu yangu. Sasa Tanzania nana anatumia gharama hizo? Hicho ndo kinachofanya mimi cha kwanza ni appreciate. Achana na idea. Cha kwanza tu hiyo kutumia gharama, yani comedy. Unaweza ukachekesha ndio kwa comedy za kawaida, lakini wenzetu hawaogopi. Watu wanataka kama unafanya kitu ufanye, sio ujaribu. Umeona? Sio unanielewa vizuri hapa? Kwa sisi tunataka tufikie wakati, yani sasa hivi kama niseme ndio tunaanza kujaribu. Hatujajaribu. Kwa tunaanza kujaribu, afu tutajaribu, afu tutafanya. Tukifikia kwenye kujaribu tu jibu utakushalipata. Kwenye kujaribu kufanya. Yaani kwamba hapa tunaanza kujaribu, afu tutajaribu, afu tutafanya.
Unatamani, kwa sababu kazi zako saizi zinapatikana kwenye Instagram tu na kwenye YouTube hivi upo?
Nipo Facebook, nipo Instagram, YouTube kazi zinapatikana, lakini sio kwa jina langu. YouTube sasa hivi kuna watu wanatumia tu clip zangu wanaposti. Ukizisearch tu vituko vya Steve Mweusi, vituko vya Dogo Sele unavikuta. Na sababu kubwa ya kutokufungua YouTube account sasa hivi ipo, yani ipo nje ya uwezo wangu, niseme tu. Sitaki kufungua kwa sababu fulani fulani ambazo siwezi nikazitaja hapa, lakini nitakapofika muda tafungua tu. Lakini ukiangalia kazi unaziona kama kawaida.
Wanasema wewe ndio ulikuwa unapiga mpunga sana YouTube.
Mtu achane nayo mambo.
Okay. Sasa una plani zozote za kuomba labda platform kwenye TV, maybe kazi zako zianze kuruka kwenye channel yoyote ya TV, mkaingia mkataba?
Ya hapa muda si mrefu nataka nikaombe kwa Zamaradi Mketema. Na maana kuomba kwa Zamaradi.
Mradi ni TV mpya.
Sitaki kwenda Wasafi, sitaki kwenda kwa nani kwa sasa hivi, lakini nataka niende kwa Zamaradi, kuna kitu tunakitaka. Nikazungumza naye kwamba 1 2 3 hivi. Basi kama mambo yatakwenda sawa, Mungu akisaidia, kazi utaziona tu.
Okay, unawaambia nini washabiki zako ambao wanakutazama kupitia Mwendokasi TV kwa hivi sasa, ambao wanapenda kuangalia kazi zako na zimekuwa zikiwaongezea siku nyingi za kuishi, naweza nikasema hivyo?
Sina la kusema zaidi ya kuwashukuru sana sana kwa msaada wao wanaonifanyia kunisapoti. Kiukweli nafarijika sana na inanifanya niongeze nguvu. Mnanitia moyo sana kiukweli mashabiki zangu, na naomba tuendelee kuungana mkono. Instagram kama kawaida napatikana kwa jina la Steve Mweusi. Kwa hiyo asanteni sana kiukweli.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umeona, huyu ndio Steve Mweusi, Steve Mweusi kweli kweli, mwenye mambo kede kede. Bwana, ukikaa kwenye mtandao wa kijamii usipokutana na kichekesho cha Steve utakuwa haujapita kwenye Instagram, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akitrend sana kwa mambo mengi na and hopeful mimi huwa na enjoy sana kumwangalia jamaa. Maybe nilikuwa ni sio hivi, lakini nacheka sana na hisi ndio maana nazidi kuwa kibonge na mambo mengine. Anyways, cha msingi usahau kusubscribe Mwendokasi TV, na ulikuwa na Golden Boy John Mwonga.
Nitamdanganya mama kesho niende maandazi. Sawa mama.
Marahaba, vipi mbona umechafuka, umenuna, nini tatizo?
Mwalimu katuambia tuende kesho na 1000 za mtihani.
Kuanzia lini?
Leo.
Twende huko kwa mwalimu wako.
Mama, kwa hiyo mimi uniamini?
Na kuamini nataka maelezo sahihi kutoka kwa mwalimu wako.
Sina wafanya hivi. Niachie basi nitaenda mwenyewe kesho hivyo hivyo.
Au muongo wewe?
Mimi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.